Ukijua kwamba kuifuga pepo ni aibu, pia unaweza ukajitambua kwamba hapa nilipo mimi sio yule, nimevamiwa. Ni rahisi kutafuta msaada wa Mungu wa ile nguvu kuitoa ndani yako, au hata kumtafuta wenda mwombezi akuombee kwamba mimi hapa nahisi nimevamiwa pepo. Lakini pepo wana akili na wana masikio, wanajua kabisa mtu ametambua kwamba hii tabia sio ya kwangu, niache, wanatoka. Asante. Anatoka. Hata mwenyewe unaweza kumtoa pepo, imradi unajua mimi sio akuisha pepo. Pepo anapokuvamia unajua tu hapa ndipo sio kawaida, sio kawaida. Bwana siwe.
Amen.
Unajua hii hali mimi nayo hii sio kawaida. Ni mfano kama huu kwa mtu anayejitambua. Namwombea huyu mwanamke, wewe namwombea kwenda ponywe homa, kwenda na homa, anaumwa. Sasa ninapomwombea nashangaa mwili wangu na waka tamaa, lazima najishtukia, kwa nini nipo kwenye huduma? Kwa nini? Sasa naposema kwa nini, naweza kupata majibu kwamba aidha kuna nguvu ya uchawi inashika na mimi, inataka kuniangusha, nitaikemea, au ndio kitu ambacho kinamwendesha. Kwa wale wenye mafunuo waliokomaa kwenye mafunuo muda mrefu, wanaweza kawa wananielewa ninachoongea. Kwa hiyo inategemea na jawabu utakapopata kwa Roho Mtakatifu kwamba hicho ndio kifungo hicho nacho. Sasa mimi nitaacha kulinda ugonjwa alionao, nitaanza kulinda kifungo ambacho pepo anamsumbua cha kuwaka tamaa. Naanza kukemea, wewe pepo la ngono, achia. Ninakemea. Sasa napokuwa nimesha nigundua pale, tayari mimi niko free, kwa sababu hiyo ilikuwa ndio ishara ya kunionyesha kwamba huyu kitu gani kinamsumbua, huo ugonjwa wala sio shida. Au wenda hakuna cha pepo, ila huyu inaonekana anaishi kama vile hana mume. Utasema unitafute baadaye ili mhoji, kwa nini unaishi kama huna mume wakati una mume? Kwani unahangaika? Ili nijue kuna tatizo gani, alafu nisuluhishe. Lakini yote kwa sababu gani? Najitambua. Sasa ionekane sio huduma, sasa ni wewe kama wewe, sasa sio huduma. Alafu umeanza kuishi mazingira kama haya, ndio naanza kuishangaa, kwa nini naishi mazingira ya kipagani haya? Kulikoni? Unagundua nimevamiwa na pepo. Chanzo ni nini? Wewe unakumbuka toka